Kwa majina mimi naitwa Philip Wanyonyi Wekesa, ni mtetezi wa haki za kibinadamu, nafanya kazi na mashirika za kijamii hapa Bungoma. Kesi ambayo tumekuwa nayo leo ni kuhusiana na shule ya St. Anthony Sirisia Secondary, ambapo kuna mzazi ambaye alikuja kwa maofisi zetu akaleta ripoti ya kwamba mtoto wake ambaye ni mwanafunzi katika kidato cha tatu ambaye anaitwa Sabwami alichapwa na walimu wawili na wakaumiza yeye mgongo, wakavunja yeye mgongo, na mtoto alikaa kwa shule bila kutibiwa hadi siku ya leo, hajawahi tibiwa, na mzazi naye hajawahi pewa ripoti kwamba mtoto wake aliumia ama alichapwa akaumia akiwa katika shule. Nimekuja kwa shule, nimeongea na mwalimu mkuu, nikaongea na mwenyekiti wa board, na wao wote hawajatoa rekodi yoyote ya kuonyesha disciplinary record ya kuonyesha pengine mtoto huyu alihusika kwa ukosefu wa nidhamu na akaadhibiwa na walimu. Yale ambayo wanasema mtoto akiwa na wenzake wengine wanne walihusika kwa kutaka kuchoma shule na wakapeleka huyo mtoto katika kituo cha polisi cha Sirisia. Sisi tumeenda katika kituo cha Sirisia, hatujapata rekodi yoyote ya kuonyesha kwamba watoto walipelekwa katika shule hiyo wakiwa na tuhuma ya kwamba walitaka kuchoma shule. Na walipotaka kuchoma shule, walimu wawili walichukua sheria mikononi, wakaadhibu hao watoto, na mtoto mmoja aliumizwa hadi hawezi tembea, hawezi inama, anaishi kwa maumivu na hawajawahi mpeleka hospitalini. Sasa mimi ningependa kuwaita ofisi ya education katika kaunti ya Bungoma wafanye uchunguzi swala hili, na polisi pia wafanye uchunguzi swala hili, kwa sababu walimu wa shule ya St. Anthony's Secondary School Sirisia wanajaribu kucover up hii instance ya walimu kumwadhibu mtoto bila kufuata sheria na pia kumfanyia mtoto disciplinary measures ambayo sheria imewekwa, act ya education imewekwa njia ya kuadhibu watoto kama wamepatikana wakikosa nidhamu. Sasa kuchukua sheria mkononi na kuchapa mtoto, kumuumiza, kuvunja yeye mgongo,
Zaidi ya viboko 15.
wakachapa mtoto zaidi ya viboko 15, ana maumivu, hawezi tembea, hawezi inama, akienda kwa choo haja ndogo haja kubwa anatoa damu. Hiyo inaenda kinyume na cha sheria na kinyume na haki za kibinadamu, kinyume cha haki za watoto ambao wako shuleni wanasoma. Walimu lazima wajue ile directive ya Teacher Service Commission na sheria ya Education Act ambayo inalinda nidhamu katika mashule. Hasa katika shule hii walimu hawajafuata sheria, hawajafuata njia ya nidhamu ambayo imewekwa kisheria. Wao wamechukua nidhamu kwa mikono yao na kuadhibu mtoto pasivyo na kumuumiza mtoto, na pia hawachukui jukumu ya kupeleka mtoto kutibu mtoto. Records ambayo tumepata kwa shule haziambatani na yale ya majina ya watoto ya mtoto ambaye alipelekwa kutibiwa. Records zinaongea tofauti. Sisi tuna uhakika na ukweli ya kwamba walimu walijaribu kufanya cover up ili kuonyesha ya kwamba mtoto huyo alikuwa na makosa ya kutaka kuchoma shule na wenzake, na hawakuchukua disciplinary measures ambazo zimewekwa kisheria. Sasa hii imeenda kinyume na sheria. Tungependa administration ya shule ikiongozwa na mwenyekiti kwamba wachukue disciplinary measures against wale walimu ambao wametajwa walihusika kwa kuadhibu mtoto kupita kiasi, na vile vile administration ambayo ni principal wa hii shule, yeye hapatikani kwa shule 24/7. Sisi tumekuja kwa hii shule mara nne mara tano, hapatikani kwa shule. Sasa kama mwalimu mkuu haupatikani kwa shule, hujui lile ambalo limetendeka katika shule, ripoti haujapeleka watoto hata kuchoma shule, haujapeleka ripoti kwa director wa education, haujapeleka ripoti kwa board, haujakalisha disciplinary committee ikatoa ripoti kwa sababu ya nidhamu ya watoto kukosa nidhamu katika shule. Sasa mwalimu mkuu yeye hakai kwa shule.
Walimu wote hakuna kwa shule. Mzazi baada ya kuhangaika kuja kwa shule kupata jibu kuhusiana na matibabu ya mtoto wake na vile mtoto wake alivyoumia, mzazi hakupata jibu kutoka kwa mwalimu yote. Ndipo mzazi sasa akachukua hatua ya kutufikia sisi, na sisi tunaenda kuchukua hatua za kinidhamu, hatua za kisheria against shule ya St. Anthony's, mwalimu mkuu na walimu wenzake na wale walimu ambao mtoto amemention, kwa sababu ripoti tumeripoti kwa police station. Tunataka police station ya Sirisia waharakishe kufanya uchunguzi katika kisa hichi, ili wale ambao wamekuwa mention hatua zichukuliwe za kinidhamu na kisheria.